Not Lombotov, yeah, ajui Lombotov, what is Lombotov? Haelewi, so unaona. And not that I hate it, nishafanya hiyo content.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu bali wote ambao unajua kazi nafanya amazing zaidi. Mazena, asante sana kwa kunifikisha 21,000 subscribers, kitu ambacho najivunia, familia ambao ni familia nzuri ambayo yani najivunia zaidi. Na leo niko na mshikaji fulani ambaye mtu ambaye ana maneno yake mazuri, mtu ambaye yani anajua kuongea vizuri zaidi. Sitaki niongee sana yani, najua nitakuwa na haribu ile ladha yenyewe. Ni aje brother man?
Fiti sana, fiti sana.
Uko fresh barida?
Ya, niko fresh barida. Ya, niko gere gere.
Uko na ngwere, sijui mambo gani?
Ya, ni ngwere, niko ngwera Steve Simple Boy. Yeah.
Anyway, so hebu niambie, hebu jitambulishe, uambie wewe ni nani, unafanya kitu gani, angalau wale watu ambao maybe wanakuona kwa siku ya leo wakujue wewe ni nani, unafanya kitu gani.
Majina yangu ni yale yale, Kalausi, mwanamke mchoyo anapika strong tea na akona maziwa vibuyu mbili kwa kifua. Naam. Na ile shughuli napiga pale, napiga ni inaitwa stand up comedy. Naipiga pale TikTok. Zingine pia nafanya za teacher. Yeah, nimedwell sana TikTok, channel ingine ni YouTube, Instagram and Facebook. Naam.
Okay, ulianza lini kufanya maybe labda comedy, bro?
Comedy nimeanza last year, 1st June. Yeah, of which I can say today we are celebrating jana, yesterday, the whole of yesterday and today we are celebrating first year anniversary on TikTok. Yeah.
Ya, naona TikTok yako inafanya vizuri zaidi. Ni ilikuwaje mpaka yani ukajua hii kitu ambacho sana sana kitu ambacho niliona kinafanya vizuri zaidi ni ile ambayo unatufunza sisi wenyewe, unafaa tufanye hivi na vile.
Unajua sasa
Ilikuwaje idea je, ilikujaje hiyo idea ilikujaje?
mwanzo naweza sema, unajua kwanza nikianza TikTok mimi nilianza tu na stand up comedy na naweka simu hapo, I record myself nikisema hizo mambo. And then kuna time I can say 3 weeks ago, 3 to 4 weeks ago, I felt unwell, nimekuwa hospital 2 weeks. So when I get out of the hospital, nimekuwa na contents mingi za mwalimu. So I was asking myself, niende kwa shule niulize teacher kama anaweza niruhusu nifanye content ya mwalimu hapo, na pia unaweza lazima umbribe, pia umentertain ndiye ajue chenye nataka kufanya. Na nikasema, ah, niachana na hii story because kuna wale wengine wenye wanaweza kuwa unpleased. Yeah, hawezi kuwa pleased with it. So nikasema, ah, let me forget about it. Nikaitisha board, whiteboard online, nikaorder, nikaletewa kwa nyumba, nikalipa. That's now where I started doing the hii teacher, hii nini content ya walimu sasa. And since I started doing it, walai naona inasonga kusonga hadi mimi mwenyewe siamini ati this thing inasonga kushinda ya stand up nilikuwa nafanya.
Yeah, inasonga, inasonga sana.
So hadi sasa nikitembea, people are calling me Teacher Kalausi, Teacher Kalausi. Yaani najiuliza kwani ile stand up imekufa hivyo? Nasema okay, now if they love it the way I'm doing it, then meaning this is the way. Yeah.
Okay, unajua sana sana unafanya hiyo stand up, not even stand up comedy hiyo ya kufunza na nini hapo unaandika kila kitu na watu wanaangalia. So what, mbona usiwe kama una support sana sana kule YouTube? Maana naonaga kule YouTube hauposti sana kihivyo.
YouTube na postingi one video per day, video moja moja daily, because pale pia tunataka kupata subscribers, nini views as well. But YouTube pia imesonga kwa sababu sasa tunaelekea 9000 subscribers and ombi letu sio tu kufika 900, si tuna kwanza nataka tufike kwanza 100 tupate ile silver button. Tuna trust through the process hivi mdogo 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 venye tunaenda, we know tutafika hapo. Hata TikTok hatukujua sa tutafika hapa kwenye tumefika sasa hivi, because in TikTok sasa hivi tunaona tunaweza sema tumekaribia 400 400K followers, meaning hapo tuko karibu na half a million followers, yeah.
Okay, sasa hivi unaitwa teacher mwenyewe, Teacher Kalausi. So inakuwaje? Mbona usiende kama auditions sehemu kama Churchill angalau wakupatie uwe kama Teacher Wanjiku ama ulikopi mtu fulani kama Teacher Wanjiku ama?
Hata si ati kucopy. Okay, maybe to a certain point of view mtu anaweza dhani nimemcopy, but sasa she's not doing it at all, yeah. Nikasema, "Ah, let me proceed with this thing." Then unajua yeye alikuwa anajiita Teacher Wanjiku, mimi hata sijiiti Teacher Kalausi, mimi najiita tu Kalausi. And then talking of auditions, I've gone for many auditions and hazikuwork. So hiyo ilinifunza that I should concentrate on my channels, ni grow accounts zangu. So ule mwenye atakuwa impressed na kazi yangu aje anifanyie audition, nitakubali. Hata talking about Churchill mwenyewe, Churchill mwenyewe tulishaipatana naye hapa KNT, tukaongea, akaniambia hata kuna video zangu zenye ashaiona, kuna hadi zenye ashashare kwa platform nini forums zao, but nilisema, ah, about audition tutaenda tu, kama mtu atapendezwa na chenye nafanya anipige simu ani audition, then it's good, yeah, because mimi mwenyewe nimeenda ma auditions mingi hadi nikachoka nayo.
Okay, why do you think maybe labda ulipoenda auditions haikuwork?
I don't know. I don't like, honestly, I can't even tell. Unajua kama bahati ya auditions yako. Okay. Maybe umeenda pale kwa audition, umeenda pale ukijijua I do content pale nini? TikTok nini, but kuna ule mwenye anakufanya audition hajaiona. Ama yeye ako tu na yake ameziona but ana react ni kama hajaiona. So anakunyima hiyo platform. Na nilisema it's okay. Hizo ni vitu zenye ziko, hii ni dunia, that's how the world is. But I'll just proceed on with my work, yeah.
Okay, so because unajua umesema ufanyi sasa hivi stand up comedy, unamaanisha kuwa yani sasa hivi una concentrate kuwa Teacher Kalausi kenyewe ama bado utaendelea kufanya stand up comedy?
Naendelea kufanya stand up comedy bado. Because unaona hata hiyo kitu nikifanya hivyo, hata Teacher Kalausi bado ni stand up, inakuja za stand up. Yeah. Because I teach you, na kuandikia topic pale na nakufanyia explanation. Is the same thing. Sasa nikiamua sifanya as a teacher, naifanya as a stand up. So kumi ni vitu viwili nimeunganisha pamoja. Yeah.
Okay, mbona kuna lugha fulani ambayo imekuja mpya Kenya inaitwa shembeteng. Mbona usiwahi jaribu mara moja maybe labda kuifanya kama hiyo slang ambayo Jeshijinga wanatumia ama kina Madocho?
So unajua if any case nimefanya content, nimepiga video nikiongea nikishembeteng, my fans from majuu will not get anything. Yeah. Unajua sahii now that I'm doing my content in English, people from abroad are so impressed, wameipenda sana. Unapata maduet na zinaduetiwa na mzungu. So unajua ni vizuri mzungu akifanya duet, ana duet kitu ana understand. But not Lombotov, yeah, ajui Lombotov, what is Lombotov? Haelewi. So unaona. And not that I hate it. Nishafanya hiyo content venye hao wasee walitoanga hivyo. Mimi pia niliai create idea kutoka hapo nikafanya video. But yet I love it. Ni venye tu niliona it is funny. Inaweza chekesha, nikafanya hapo and that's how I was done with it. Yeah.
So in short, yani sasa hivi hutaki mambo na Lombotove, sijui ile shembeteng, sijui vitu gani, vitu kama hizo, yani wewe mwenyewe hutaki kusikia. Sasa hivi una concentrate only talking in English. By the way, nimeona watu wengi sana wamefanya hizo challenges mpaka wazungu wenyewe, kitu ambacho I'm very sure una feel like it's a big achievement. Ni kweli?
Yeah, it is a big achievement because unajua ukifanya content in English and it is open, mtu anaielewa. Mzungu akifanya duet anafanya duet on what ana, yani chenye ana understand yeye mwenyewe. Ah, wengine watapiga tu duet hapo ukifanya na Lombotov, but kuna mule mwenye alewi Lombotov. Mzungu don't know what is Lombotov. Shembeteng na kwamba tate. Mzungu ajui hiyo, Mwindi ajui hiyo. But when you do it in English, like sasa si ati nachukia hiyo, ni idea yake, of which that is good, ametrend na idea yake. It's good when you trend with your own idea. So mimi nasema me I love mine, hiyo inapiga kwa kizungu, I'm trending with that. Yeah.
Okay, nashukuru sana bro kwa kupiga story na mimi, na mimi ingekuwa fadhali zaidi uambie maybe unapatikana sehemu gani angalau watu wazidi kukufollow zaidi.
Mostly unaweza nipata TikTok. TikTok ndo nimedwell sana @Kalausi73. Ukija YouTube pia najiita Kalausi hivyo, search to Kalausi, Kalausi. Subscribe to our channel, and before subscribe to my channel, subscribe to this channel and tap the post notification bell. Ndio akiweka video you'll be the number one viewer. Do the same thing to my channel. Naomba munifikishe 10K tuendelee kusonga. Instagram pia niko @KakaLuisComedian, Facebook as well @KakaLuisComedian.
Nashukuru sana bro kwa kunipa muda wako, tumepiga story ambayo nimefurahikia sana. Unajua at least watu watakujua zaidi, wajue kitu ambacho unafanya, kitu ambacho pia mimi nimefurahikia sana. Nashukuru sana bro kwa muda wako.
Thank you so much.
Okay, bye bye. Maze, nashukuru sana kwa muda wako na nashukuru zaidi kwa kunipa sikio, angalau tumepiga story na nyinyi. Nafika kwenye Kalausi mwenyewe, angalau pia subscribe na azidi kupanda zaidi. Bye bye till next time.